Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana mpendwa mtazamaji, na tusikilize kwa pamoja neno la Mungu kutoka katika Injili ya Mathayo sura ya 25 aya 14 hadi aya ya 30. Wakati ule Yesu alisema, ufalme wa mbinguni utafanana na mtu atakaye kusafiri, akawaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachukua faida talanta 5, akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma 2 nyingine faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akisema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2 akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na uaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1 akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Bali nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mwema mbaya na ulegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule alionazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni katika giza la nje, ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Neno la Bwana. Mwinjili Mathayo anatuelekeza tutafakari pia juu ya hatima ya maisha yetu kwa kutuandikia juu ya mafundisho ya Yesu yanayohusu hatima ya mwanadamu. Kimsingi, hatima ya maisha yetu sisi wanadamu, Mungu anatupatia tangu alipotuumba, tangu tunapozaliwa. Mungu amempatia kila mmoja wetu karama zake, na hizo karama ndizo zitakazotupelekea sisi kwenye hatima ya maisha yetu. Na Mungu katika utajiri wake amempatia kila mmoja karama yake. Hizi talanta tunazoziongea hapa, mwingine 5, mwingine 2, mwingine 1, zinaeleza karama tulizopewa. Sasa tumeambiwa hawa watumwa watatu walipewa talanta kadiri ya uwezo wao, kila mmoja kadiri ya uwezo wake. Aliyepewa 5 alipewa 5 kutokana na uwezo wake, aliyepewa 2 alipewa 2 kutokana na uwezo wake, na aliyepewa 1 alipewa hiyo 1 kutokana na uwezo wake. Maana yake ni kwamba Mungu anapotupatia karama anajua uwezo wetu uko wapi. Kila mmoja uwezo wake uko wapi. Kwa hivyo anampatia karama itakayomtambulisha. Na hivyo basi huyu mtu, kila mmoja wetu ajue kwamba karama yake ndio itakayomtambulisha. Kosa linakuja pale ambapo mimi nataka nitambulikane kwa karama isiyo ya kwangu.
Nikaona karama ya mwingine inaonekana zaidi na inamtambulisha zaidi, ningependa mimi niwe na hiyo karama ili na mimi nitambulishe kama yeye. Nasahau kwamba mimi ninayo karama yangu na hiyo karama yangu ndio itakayo nitambulisha. Kimsingi karama zote mbele ya Mungu ziko sawa. Sisi wanadamu ndio kwa macho yetu, kwa ufahamu wetu tunaziona tofauti, na hizo tofauti zilizopo tunazoziona sisi zina lengo za kutukamilisha, kuona kwamba karama yangu mimi nikiitumia inanitambulisha, lakini inawafaa wengine, kwa sababu mimi sijapewa karama kwa ajili yangu. Karama niliyopewa mimi ili wanufaishe wengine, na karama waliopewa wengine ili ninufaishe mimi. Kosa linakuja pale ambapo tunaishi kwa mashindano kadiri ya karama zetu. Mungu hakutupa karama ili tufanye mashindano. Mungu alitupa karama ili tuweze kusaidiana. Huyu mtu aliyepewa 5, 2, aliyepewa 1 kadiri ya uwezo. Maanake nini? Tunapoangalia uwezo, tunaona kweli Mungu ametumba katika uwezo tofauti tofauti. Huyu aliyepewa talanta 5 na yule aliyepewa 1 wana tofauti gani katika uwezo? Ni kwamba aliye dhaifu ndiye aliyepewa talanta nyingi zaidi, kwa sababu Mungu alijua uwezo wake wa kuzalisha ni mdogo, kwa hiyo akampa 5. Na huyu mwenye uwezo mkubwa zaidi wa kuzalisha, kwa kuwa Mungu anajua na uwezo mkubwa, akampa talanta 1, akijua kwamba atazalisha zaidi kadiri ya uwezo wake. Lakini huyu anayejitambua kwamba ana uwezo mkubwa hakuridhika kwa sababu kuna mwingine mwenye uwezo mdogo kapewa zaidi, akasahau kwamba aliyepewa zaidi amepewa zaidi kwa sababu ya udhaifu wake, na yeye amepewa kidogo kwa sababu ya uwezo wake mkubwa, angeweza kuzalisha zaidi. Kwa hivyo akakasirika, kwa sababu anataka kuishi kwa mashindano, akaamua kufukia hata ile moja aliyopewa, ambayo yeye alikuwa na uwezo wa kuzalisha hata pengine mara 10 zaidi, ili tu kumwonyesha mtoaji wa talanta kwamba amekosea. Na ndivyo sisi tunavyoishi, ndugu zangu. Mara nyingi tunamkosoa Mungu, tunamuonyesha Mungu amekosea, kwamba mimi kwa nini Mungu kanipa karama hii? Amekosea, mimi alitakiwa anipe karama ya yule. Kwa hivyo matokeo yake ninaishi kitu ambacho si karama yangu, na hivi sitafurahia maisha yangu kwa sababu naishi kwa mashindano, naishi karama isiyo ya kwangu. Ndugu zangu, Mungu ametupa muda mfupi sana wa kuishi hapa duniani. Kila mtu akiishi karama aliyopewa na Mungu atajikuta kwamba muda aliopewa na Mungu unatosha na atafurahia maisha yake. Lakini mtu akitaka kuishi karama ya mtu mwingine anapoteza muda hata huo mchache alionao. Matokeo yake hataridhika, ataona muda unakimbia na hamna alichokifanya, kwa sababu amepoteza muda bure. Kile alichokupa Mungu ndio hicho ukitumie. Waswahili wanasema pambana na hali yako. Mungu anajua kwa nini amekupa karama hiyo na sio ile. Itumie vizuri, utafurahia maisha na utaona muda aliyokupa Mungu unatosha. Lakini ukiishi kwa mashindano, ukiishi karama isiyo ya kwako, hutafanikiwa kwa sababu sio ya kwako. Maana yake utakuwa umefunika na umefukia ile uliyopewa ya kwako, ukaifanyia kazi karama ya mwingine. Karama ni zawadi alizotupa Mungu, na kwa kweli Mungu ni mwenye haki, hajamnyima mwanadamu yoyote karama. Kila mwanadamu ana karama yake. Kile alichokupa Mungu wewe hajampa mwingine, ili wewe umfaidishe yule na yeye akufaidishe. Furahia karama yako, usimlaumu Mungu, usimnung'unikie Mungu wala usimkosoe Mungu. Alichokupa Mungu ndio sahihi, kifanyie kazi. Tumsifu Yesu Kristo.